Hujawahi jiona wewe. Unajua wengine tu ulizaliwa kwenye matatizo ambapo haijawahi kunyesha tangu miaka ianze. Ndio maana uko hivyo.
Matendo 8 mstari wa
Tutasoma tu maneno machache kuanzia mstari wa 14, 14, 15.
Neno la Bwana linasema
Huyo unaitwa nani bwana mkubwa?
Amoni.
Anaitwa Amon. Ehe.
Neno linasema
Katika Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 14 mpaka 15, ndio.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu,
Na mitume waliokuweko Yerusalemu
waliposikia ya kwamba
waliposikia ya kwamba
Samaria imelikubali neno,
Samaria nayo imelikubali neno,
wakawapelekea Petro na Yohana,
wakawapelekea Petro na Yohana,
ambao waliposhuka
ambao waliposhuka
wakawaombea wampokee Roho,
wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, wapokee upako, maana walikuwa bado hawajampokea. Yerusalemu mitume waliposikia Samaria nayo imelikubali nini? Neno. Chanzo cha kupokea kwanza ulikubali neno. Nilikwambia kukikubali chombo na nini
Na kilichomo ndani yake.
Utaona leo kuna watu utapokea Roho Mtakatifu, kuna watu utapokea upako wa ajabu, na kuna watu watafunguliwa. Maana Mungu hawezi akaachilia upako alafu ukabaki umefungwa. Upako unapokuja juu yako, kama umefungwa kwanza vifungo, acha nikuonyeshe Waamuzi. Unaweza ukawa unatembea lakini kumbe umefungwa katika ulimwengu wa roho. Umefungiwa baraka zako. Lakini ikinyesha, Bwana Yesu asifiwe, vifungo vyote